Ili kuupata uhuru wa kweli, lazima watu wa Mungu au watu wanaotafuta uhuru kwa Mungu wao walishike amri hizi na amri zote. Sasa swali la kujiuliza, kwa nini watu wengi wamempokea Kristo leo na wanatembea katika maisha ya Ukristo, lakini maisha yao yana huzuni? Kwa nini mataifa, ukiangalia duniani, asilimia kubwa ya wakazi wa dunia zaidi ya bilioni 2 ni Wakristo, watu ambao wanadai kuwa wanatembea katika sheria ya Mungu, lakini duniani machafuko yanajaa. Hata wale Waislamu nao wanadai wanatembea katika sheria ya Mungu, lakini machafuko yamejaa. Hakuna uhuru, kila sehemu ni vita na machafuko. Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi? Isaya anaeleza katika kitabu cha Isaya 24, anatuambia tumekosea wapi? Je, amri za Mungu au neno la Mungu linaposema kwa njia ya kuifahamu kweli na kutembea katika kweli tutapata uhuru linadanganya? Au sisi binadamu ndio tumekosea? Katika Isaya sura ya 24 kianza na fungu la 3 anasema dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Kwa nini inaharibiwa? Na hata sasa ukiangalia dunia kwenye fungu la 10 na Isaya 20, dunia fungu la 20 anasema dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Ukisoma fungu la 17 anasema hofu, shimo na mtego vi juu yako, e mwenye kukaa duniani. Itakuwa ukikimbia sauti ya hofu utaanguka katika shimo, na kila apandaye kutoka shimoni atanaswa na mtego. Maana madirisha yaliyo juu yamewekwa wazi, misingi ya dunia inatikisika. Yaani ukikwepa vita utakumbana na njaa, ukikwepa njaa utakumbana na dhuluma. Yaani dunia inaonekana ina shake shake, inawayawaya kama mlevi. Nini shida? Fungu la 5 la Isaya 24 anasema tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa. Wamefanya nini? Asilimia kubwa ya watu saizi ni watu wastaarabu, wanasali, wanamwabudu Mungu, kama sio Wahindu au kama sio Waislamu au kama sio Wakristo au kama sio Wayahudi, wanamwabudu Mungu. Sasa tatizo lao ni nini? Anasema dunia imetoa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana moja, wameziasi sheria. Kivipi? Pili, wamebadili amri, na tatu, wamelivunja agano la milele. Sasa maandiko yanasema watu hawa wanamwabudu Mungu wakishika amri za Mungu na wakitegemea amani na uhuru wa kweli katika amri hizo, lakini Biblia inawatuhumu kuwa hizo amri wameziasi, inawatuhumu kuwa hizo amri wamezibadili na hivyo wamevunja agano la milele. Sasa ndio sababu laana imeila dunia hii, nao wanaoikaa wameonekana kuwa wana hatia. Ndio sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea na watu waliosalia wakawa wachache tu. Je, jambo hili ni kweli? Je, ni kweli kwamba watu wameziasi sheria? Ni kweli kwamba watu wamebadili amri? Ni kweli kwamba watu wamelivunja agano la milele? Ndio sababu watu wanashindwa kupata amani na uhuru katika dunia hii licha ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili yao na kuwakomboa? Ni kweli haya yamefanyika? Hebu turudi tena tuangalie katika Kutoka 20 tulipokuwa tukisoma. Je, amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Watu wote wanadai wanamwabudu Mungu wa mbinguni. Hatuna shaka, hatuwezi kuwapeleleza mioyo ya watu kwamba wanamwabudu Mungu yupi, lakini wanaliitia jina la Mungu wa mbinguni. Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Hapa vipi? Makanisa makubwa ulimwenguni, ukienda kwa makanisa kama ya Kikatoliki, makanisa ya Kianglikana, makanisa makubwa ulimwenguni wana sanamu. Wanafanya sanamu za kuchonga mfano wa watakatifu, mfano wa Yesu, mfano wa malaika na vitu mbalimbali. Kwa hiyo wameivunja amri hii ya pili, na wakati mwingine wameiondoa hata katika mlolongo wa amri 10 za Mungu. Wakati mwingine anasema usifanyie sanamu ya kuchonga, wao wameiondoa na kwenda kuigawanya amri ya 10 ambayo inasema usitamani mali ya jirani yako. Wao wamesema usitamani mali ya jirani yako na usitamani mke ni amri mbili, wakati huo kwa Biblia ni amri moja. Kwa hiyo lazima tu dunia inaingia katika machafuko, na jaribio hili la kujaribu kumtii Mungu kwa njia zako mwenyewe na kwa maagizo yako kunapelekea dunia kuingia katika machafuko, maana kunakaribisha utawala wa Ibilisi. Lakini pia iko amri ya 4 inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku usifanye kazi yoyote.
Sasa swali najiuliza, jumuiya kubwa ya Kikristo ulimwenguni wanaabudu siku ya Jumapili badala ya siku ya Sabato, yaani Jumamosi. Dini ya Kikristo kwa historia ilitoka katika dini ya Kiyahudi, na hivyo huhitaji sana, japo ukitaka ninaweza nikakuonesha ushahidi, maana inaonyesha hata katika kitabu cha Luka na vitabu vya Marko kwamba Yesu alikufa siku ya maandalio ambayo ni Ijumaa, akashinda kaburini siku ya Sabato, na siku ya Jumapili ambayo Biblia inahitaja kama siku ya kwanza ya juma tutasoma, alifufuka. Sasa dini ya Kristo imetoka katika dini ya Kiyahudi, na wao kwao Sabato ni Jumamosi, hakuna shaka kuuliza Sabato ni lini, lakini jumuiya nzima ya Kikristo duniani inatunza siku ya Jumapili badala ya Jumamosi. Kwa hiyo wamebadili amri ya Mungu. Amri ya Mungu inasema ikumbuke siku ya saba. Mungu mtakatifu, muumba wa mbingu na nchi, akaweka siku ya saba watu wapate kupumzika, watu wapate kumkumbuka na kumwabudu yeye. Mwanadamu akaja au mtu fulani au mamlaka fulani ikaja ikaondoa, badala ya watu kupumzika siku ya saba wakapumzika siku iliyotaka yenyewe. Na kwa hiyo basi, kwa kufanya jaribio hilo ni sawa sawa kusema kwamba tunapopumzika katika siku hiyo tunaitukuza mamlaka ambayo imeanzisha siku hiyo. Utasoma katika Biblia yote kuangalia, je, Biblia iliwahi kuidhinisha badiliko lolote la Sabato kutoka Jumamosi kwenda Jumapili? Maana Biblia inasema Sabato ni Jumamosi. Labda kwa wale ambao hawajawahi kukutana na nadharia na jambo hili katika Biblia, ukisoma katika kitabu cha Luka, labda kwa wale ambao hawajui kwamba Sabato ni Jumamosi, siku ya saba ni Jumamosi, katika kitabu cha Luka sura ile ya 23, wakati Yesu amesulubishwa, fungu la 50 anasema, natazama akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema mwenye haki, wala hakulikubali shauri la tendo lao, naye ni mtu wa Arimathaya, mji mmoja wa Wayahudi, tena anautazamia ufalme wa Mungu. Mtu huyo alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu, akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akaweka katika kaburi lilochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu ndani yake. Na siku ile ambayo aliuzika huo mwili ilikuwa siku ya maandalio. Angalia Biblia inapotoa maelezo jinsi ya kuitambua sabato ya Biblia, sio sabato ya watu. Ilikuwa siku ya maandalio na sabato ikaanza kuingia. Kwa hiyo kuna siku inaitwa siku ya maandalio ambayo Yesu alikufa akazikwa, alafu sabato ikaanza kuingia, ni siku iliyofuata. Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa. Wakarudi wakafanya tayari manukato kama na Mariamu, na siku ya sabato walistarehe kama ilivyoamriwa. Kwa kutoka maandalio ilifuata sabato wakastarehe. Lakini fungu la 24 fungu la kwanza sema, na siku ya kwanza ya juma kulipoanza kupambazuka. Atukuzwe Mungu, historia imetunzwa vizuri kwamba baada ya sabato siku iliyofuata ya siku ya kwanza ya juma, Biblia inasema Yesu alifufuka. Na dunia inafahamu kuwa Yesu alifufuka siku ya Jumapili, na kwa mujibu wa Biblia hiyo ndiyo siku ya kwanza ya juma, na siku ya sabato au siku ya saba ni Jumamosi. Sasa swali linaulizwa, je, Ukristo, jumuiya nzima ya Kikristo duniani imepotea? Na kama ingekuwa haijapotea, kungekuwa na uhuru, kungekuwa na amani. Nchi ambazo za Kikristo kabisa, nchi ambazo Wakristo ni wengi, lakini bado hakuna uhuru wala hakuna amani, sababu Biblia imetoa katika kitabu cha Isaya 24, wameziasi sheria, wamebadili amri na kulivunja agano la milele. Maana hizo sheria ambazo ni matokeo, hizo sheria ndo zingedhihirisha kwa wanampenda Kristo. Hizo sheria ndo zingefanya Roho Mtakatifu akae katika makao yao na kuwaletea amani na uhuru wa kweli. Sasa je, wengi wanadai katika jumuiya za Kikristo, Wakristo wa leo wanadai kwamba sheria hizi ziliishia msalabani na kwamba Sabato na vitu vyake viliishia msalabani, kwamba vilikuwa ni vitu vya Agano la Kale na Wakristo hawana wajibu wa kuvitii vitu hivi, wala Yesu hakuvishughulika na vitu kama hivi. Lakini hebu nikwambie kitu kimoja. Jambo hilo ni madai yasiyo na msingi katika Biblia, kwa maana inaonyeshwa kwa Yesu Mwokozi wetu ambaye hakulazimishwa na mtu akufungwa kutii maagizo ya mtu yoyote. Katika kitabu cha Luka 4 fungu la 16 anasema akaenda Nazareth katika maisha yake, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Ilikuwa desturi ya Yesu alipokuwa kabla hajafa msalabani, ilikuwa desturi yake kwenda kila Sabato kumwabudu Mungu katika sinagogi. Hiyo ilikuwa ni tabia ya Yesu, na ambayo wakati mwingine anasema kwamba katika kitabu cha Yohana wa kwanza 2 fungu la 6 anasema yeye asemaye kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Katika maisha ya Yesu, moja ya alama za maisha ya Yesu aliyokuwa akitenda, ambaye anasema alikuwa anashika amri za baba yake, ilikuwa ni kuhudhuria kila siku ya Sabato katika sinagogi, yaani siku ya Sabato, siku ya saba ya juma ya Jumamosi, na wafuasi wake wanapaswa kuenenda hivyo. Lakini Yesu mwenyewe katika kitabu pia cha Marko cha Mathayo 5 fungu la 17 Akizungumzia kwa habari ya amri hizi na ukombozi aliouleta, anasema msizani ya kuwa nalikuja kutangua torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Sasa neno la Mungu haliwezi kupita, haliwezi kuondoka. Mbingu na nchi zinaweza kutoweka, lakini neno la Mungu linabaki imara siku zote. Torati ya Mungu inayoeleza habari ya Sabato na vitu vingine inabaki imara. Lakini sisi sio wajuzi kuliko mitume ambao walikaa na Yesu zaidi ya miaka 3.5 wakifundishwa pamoja naye. Na kama kungekuwa na badiliko lolote lililotokea katika utunzaji wa Sabato ya Agano la Kale likatokea katika Agano Jipya, wangeweza kuwa wa kwanza kuiadapti badiliko hilo. Maana kuna mambo mengi tunafahamu mitume waliyapokea kama mabadiliko. Mfano, mitume hawakupokea baada ya Yesu kufa msalabani, hawakuendelea kuchinja makafara kwa ajili ya ondoleo la dhambi, maana waliamini kafara wao ni Kristo. Mitume baada ya Yesu kufa msalabani, tunaona hawakuendelea kusherehekea sikukuu ya Pasaka na sikukuu za majuma, bali walisherehekea meza ya Bwana, mkate na divai. Mitume baada ya Yesu kufa msalabani hawakuendelea kushikilia kaida ya kutahiriwa, kwa maana walijua ile kaida ilikuwa ni Agano la Kale na iliishia msalabani, na kaida nyingi na sikukuu nyingi waliziacha. Lakini vipi kuhusu Sabato ambayo ni amri takatifu kati ya zile amri 10? Je, mitume baada ya Yesu kuwa amepaa mbinguni waliendelea kuishika? Na je, walizichukuliaje amri 10 za Mungu? Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume miaka takribani zaidi ya 14 baadaye, kitabu cha Matendo ya Mitume 16 na fungu lake la 13, Mtume Paulo akiwa anasafiri sasa, hata yupo Uyahudi, unaweza kusema labda anaogopa Wayahudi, anasafiri anaenda Macedonia. Amefika Macedonia, anasema hata siku ya Sabato, fungu la 13, tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto ambapo tukazani ya kuwa pana mahali pa kusali. Paulo anatafuta mahali pa kusali siku ya Sabato. Lakini kikao kikuu cha mitume baada ya kuwa injili imeenea, Paulo ameenda kwa mataifa, wamehubiri mambo mbalimbali, mitume wanakuja kufanya makubaliano ya injili ya kuipeleka kwa mataifa. Walijadili mengi katika kitabu cha Matendo 15, lakini mwishoni kiongozi mkuu wa kanisa ambaye alikuwa Yakobo wakati huo anatamka neno hili katika Matendo 15 fungu la 19, kwa sababu hiyo mimi naamua hivi, tusiwataabishe watu waliomgeukia Mungu katika mataifa, bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu na uasherati na nyama zisizosogolewa na damu. Kwa maana tangu zamani za kale Musa anao waihubirio mambo yake katika kila mji husomwa kila Sabato katika masinagogi. Kwa hiyo watu wote waliokuwa wanafuata dini ya Mungu wa kweli katika zamani hizo, wanasema kila Sabato walikuwa wakikusanyika na kusoma neno la Mungu na kumwabudu Mungu. Vipi mtazamo wa mitume kuhusu amri 10 kwa ujumla? Na je, unafanana na mtazamo wa wengi leo? Tukianza na huyu huyu Mtume Paulo. Tukianza na Mtume Paulo katika kitabu cha Waebrania, tena yeye anaipointi moja kwa moja na kuizungumzia Sabato moja kwa moja katika Waebrania 4 fungu la 9, anasema basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu. Anasema kwa watu wa Mungu raha au pumziko lilosalia ni pumziko la siku ya Sabato. Ambaye alisali siku ya Sabato, baadaye Waebrania anawaambia hiyo imesalia, hiyo ipo. Lakini pia katika kitabu hicho cha Waebrania Paulo anaeleza kuhusiana na Agano Jipya. Anasema katika Waebrania 8, ndio ambao watu wanasema labda chini anasema Agano Jipya, wanashindwa kutofautisha kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Waebrania 8 ananukuu maneno ya manabii zamani. Waebrania 8 fungu la 10 anasema, maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli, yaani Agano Jipya. Baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao, katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Mpango mpya ambao Yesu anakuja nao, ambao ni Agano Jipya, ni kuandika sheria za Mungu katika mioyo ya wanadamu. Yohana anasemaje? Yohana katika waraka wa kwanza wa Yohana tumesoma habari za Yakobo aliyesema mtu yote akishika neno akikosa juu ya moja amekosa juu ya yote. Amezungumzia, amekazia kuhusu sheria ya Mungu. Lakini Yohana katika waraka wa kwanza wa Yohana, tutarudia mafungu haya. Waraka wa kwanza wa Yohana 2 anasema kuanzia fungu la kwanza, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Naye ndiye kitapatanisho kati ya dhambi zetu, wala si kwa dhambi zetu tu, bali kwa dhambi za ulimwengu wote. Na katika hili twajua ya kuwa twamjua yeye, ikiwa tunashika amri zake. Fungu la 4, yeye asemaye nimemjua, wala ashiki amri zake, ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake.
Yohana anasema haiwezekani kuitwa Mkristo kama uzishiki amri za Mungu. Na Yakobo anasema kushika amri za Mungu ni kushika zote, ikiwemo na amri ya Sabato ya siku ya saba ya juma. Kwa hiyo hii ndio sababu ambayo inafanya mataifa kukosa amani, kwa sababu wanachokishika sicho kile ambacho Mungu amekiagiza, ni maagizo ya wanadamu. Ambapo Yesu alizungumzia jambo hili na kupambana nalo sana katika kitabu cha Marko sura ya 7. Ukisoma habari ya Marko sura ya 7, wanafunzi walimshitaki Yesu kwamba wanafunzi wake wanakula bila kunawa mikono. Yesu akawaambia, Akawaambia fungu la 6, akawaambia Isaya alitabiri vema juu yenu ninyi wanafiki, kama ilivyoandikwa, watu hao huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Je, ninyi mwaiacha amri ya Mungu na kuyashika mapokeo ya wanadamu? Amri ya Mungu inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Siku ya saba ya Biblia, yaani Jumamosi, sikukuu ya uumbaji na sikukuu ya ukombozi. Wengine si wametoa wapi amri, tutakuja kuona baadaye, lakini haipo msingi katika Biblia. Wanasema siku takatifu siku ya Bwana, na hivyo wanaitukuza Jumapili badala ya siku ya Sabato takatifu. Haya, mtu wa mwisho kabisa, mwandishi wa mwisho wa Biblia, nabii wa Ufunuo Yohana, anaandika kuhusu hizi amri za Mungu. Anazungumza katika kitabu kisoma Ufunuo 12 na Ufunuo 13, kuna pambano kuu linaonyeshwa pale. Joka ambaye ni shetani anapambana na mwanamke ambaye hatuna muda wa kueleza, ambaye ni wakilishi wa kanisa la Mungu. Anapopambana nalo, wakati anapotaka Yesu anapotaka kuzaliwa, wakati shetani anataka kupambana naye azuie kupitia Herode Yesu asizaliwe, lakini Yesu anazaliwa. Anataka kuzuia kazi yake, lakini Yesu anafanikisha. Anataka kuzuia Yesu asiende msalabani, Yesu anafanikiwa kumkomboa mwanadamu. Joka anatoka. Anapotoka, fungu la 17 la Ufunuo 12 anasema joka akamkasirikia yule mwanamke, yaani kanisa. Ndiyo, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia. Yaani baada ya Yesu kuwa amepaa kwenda mbinguni, hawa walioachiwa Injili akaenda zake afanye vita nao. Wana sifa gani? Wazishikao amri za Mungu. Biblia iko makini kwamba wafuasi wa kweli wa Kristo, sifa ya kwanza, wanazishika amri za Mungu zote na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Lakini pia katika kitabu cha Ufunuo 14 hiyo hiyo fungu la 12 anasema watakatifu wa kweli, anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu wao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Sasa leo watu wengi wanaojiita watu wa Mungu au wa Kristo wanamwamini Yesu tu, ila amri za Mungu wanashika nusu. Sabato wameikanyaga. Watu hawa hawawezi kupata uhuru wa kweli. Kwanza, jambo linaloshangaza ni kwamba Sabato yenyewe ndio pumziko. Sabato yenyewe ndio chanzo cha uhuru. Sabato, Biblia inasema katika kitabu cha Ezekieli, hili jambo ambalo huenda hujawahi kulijua mpendwa, katika kitabu cha Ezekieli Sabato inatajwa kuwa ni ishara inayowatofautisha watu wa Mungu na watu wasiomjua Mungu. Na ndio maana shetani anawapiga upofu wanadamu wasiweze kuishika hii. Katika kitabu cha Ezekieli sura ya 20 fungu la 12 na fungu la 20, maandiko yanasema fungu la 12, tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye. Anasema sabato ni ishara inayoonyesha kwamba utakatifu wako unatokana na Bwana. Utakatifu wako unatokana na Bwana wetu Yesu Kristo, ni sabato. Ikiwa wewe unajihisi ni mtakatifu na kujiita ni mtakatifu na unajihisi unamwabudu Mungu wa kweli, alafu uheshimu sabato, Mungu hakutambui. Lakini fungu la 20 anasema mimi, fungu la 20, zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Ishara inayotambulisha watu wa Mungu. Kwa hiyo hakuna sehemu yote katika Biblia mpaka Yohana anakufa anaandika kuhusu amri za Mungu. Unajua miongoni mwa vitabu vya mwisho kuandikwa ni nyaraka zile pamoja na Ufunuo. Anaandika habari amri za Mungu. Hakuna sehemu yoyote katika Biblia inayoonyesha kwamba amri hizi kwa namna fulani ziliishia msalabani au mitume hawakuzitunza. Sasa je, kwa nini jumuiya kubwa ya Kikristo leo, hii itakuwa swali langu la mwisho kulijibu katika somo hili, haitunzi Sabato takatifu ya Mungu ya Biblia bali inatunza Jumapili?
Matendo ya Mitume 20 fungu la 29, Mtume Paulo alitabiri. Matendo ya Mitume 20 fungu la 29 anasema, tukianzia fungu la 28, jitunzeni nafsi zenu, anawaambia waumini, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo, yaani wa Kristo, ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, anawaambia wa viongozi, mpate kulilisha kanisa lake Mungu. Anazungumzia habari ya kanisa, anawaambia jitunzeni wale ambao ni viongozi, mpate kulisha kanisa la Mungu aliyolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu, Paulo anasema baada ya kuondoka kwake na mitume wengine, mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika ninyi wenyewe hawa wa Kristo watainuka watu wakisema mambo potovu, sorry, wawavute hao wanafunzi waandamie wao. Kwa hiyo kesheni mkikumbuka ya kwamba miaka 3 usiku na mchana sikuacha kumwonya kila mtu kwa machozi. Anasema ungeinuka, wangekuja mbwa mwitu na kulishambulia kundi. Alafu mbaya zaidi, baadaye wangeinuka watu watunge mafundisho ya uongo, wawavute watu wawaandamie wao, kama Mungu amesema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Mwingine akaweka Jumapili, maanake watu wanaofuata huku si wanamwandamia yeye. Je, badiliko la siku ya ibada kutoka Jumamosi hadi Jumapili iliwahi kutabiriwa na maandiko matakatifu? Ndiyo. Katika kitabu cha Danieli 7 fungu la 25 maandiko yanataja, anasema kuna mtu mmoja hapa anaitwa Pembe Ndogo, anatajwa, anasema naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, na watatiwa mkononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Si katika wema kwamba Mungu ndo alikusudia, bali Biblia inatabiri habari ya siri ya kuasi mpinga Kristo kwamba angejaribu kubadili majira na sheria. Katika amri 10, amri ya 4 pekee ndio inayozungumzia mambo ya majira au wakati, na ndio iliyobadiliwa badala ya kuwa Jumamosi ikapelekwa Jumapili. Je, Wakristo katika madhehebu mbalimbali wanakiri jambo hili? Nitakusomea baadhi ya nakala au zilizowahi kutoka ni madhehebu mbalimbali kuonesha kuwa wanakiri kuwa hakuna badiliko lolote lililoidhinishwa na Biblia la siku ya ibada. Nikianza na hawa wa Baptisti, huyu anaitwa Dr. Edward T. Hiscox, mwandishi wa mwongozo wa Kibaptist, The Baptist Manual, anasema katika karatasi iliyosomwa mbele ya baraza Novemba 13, 1893, zamani sio sasa, anasema hivi: kulikuwa na iko amri inayoagiza kuitakasa siku ya Sabato. Anakiri huyu Mbaptisti, anasema kulikuwa na iko amri inayoagiza kuitakasa siku ya Sabato, bali Sabato ile ilikuwa si Jumapili. Anasema ilikuwa si Jumapili. Itasemekana walakini na kwa fahari za ushindi ambao Sabato iligeuzwa toka siku ya saba mpaka siku ya kwanza ya juma. Bali ni wapi zinapopatikana habari za tendo kama hilo? Si katika Agano Jipya, la hasha. Hakuna ushuhuda wa maandiko matakatifu juu ya kufanyika kwa badiliko la kuigeuza Sabato toka siku ya saba mpaka siku ya kwanza ya juma. Anasema maandiko hayasemei ushuhuda wa jambo hilo kwamba Mungu aliwahi kuidhinisha jambo kama hilo. Ila yeye anashangazwa sasa. Haya, twende huyu mwingine, kanisa la Kianglican, Church of England. Huyo anaitwa Walter Farnham Hook, Vikari Leeds, anasema kwa habari ya siku ya Bwana, yaani Jumapili inayoitwa leo Dominica, hatuwezi kutaja hata fungu moja katika maandiko yote matakatifu la Agano Jipya ambalo linataja kwamba Mungu aliamuru badiliko kama hilo. Badiliko hilo la Sabato toka Jumamosi toka Jumapili halikutajwa kabisa. Ama kwa kadri niwezavyo kugundua, anasema kufikiri, ni hao Wakristo wa kwanza. Hivyo basi kusema kuhusu Sabato ni kusema kuwa kushikwa siku ya Jumamosi kama siku iliyotengwa kwa ibada ya Mungu, kupumzika kwa mwili na kuburudika kwa akili, ilikuwa ni amri ya Mungu. Amri hii inayohusu Jumamosi ingeweza kugeuzwa na Mungu tu, na Mungu peke yake. Haya, mwingine huyu, kanisa la Kilutheran, Lutheran Church, Professor George Sverdrup, kiongozi katika kanisa la Kilutheri, alieleza wazo lifuatalo katika mwaka wa 1909. Anasema, kwa vile ambavyo hapawezi kupatikana mahali popote katika maandiko matakatifu pashuhudiapo ya kwamba Bwana mwenyewe ama hao mitume waliamuru kugeuzwa huko kwa Sabato toka Jumamosi mpaka Jumapili, basi ni vigumu kulijibu swali hilo: ni nani aliyegeuza Sabato na ni nani aliyekuwa na mamlaka na uhalali wa kufanya hivyo? Haya, Kanisa Katoliki la Roma, Roman Catholic Church. James Cardinal Gibbon, kardinali, katika kitabu kiitwacho The Faith of Our Father ukurasa wa 111 cha 1893 anatoa maelezo yafuatayo. Unaweza kuisoma, anasema kardinali, unaweza kuisoma Biblia toka mwanzo hadi Ufunuo, wala hutapata hata fungu moja linalohusu kutakaswa kwa Jumapili. Maandiko matakatifu yanaipa nguvu dini katika kushika siku ya Jumamosi. Siku hiyo sisi Katoliki hatuitakasi kamwe. Sasa ni nani aliyefanya badiliko hili? Je, kuna watu ambao wanadai kuwa wao ndio waligeuza Sabato takatifu kutoka Jumamosi kwenda Jumapili? Kama Mtume Paulo anavyosema wangejiingiza kwa siri. Anasema miaka kama 200 baada ya Kristo kuwako katika ulimwengu, wengine kati ya wale wa Kristo wa kwanza walipotoshwa na kuiacha Sabato, wakaanza kushika Jumapili. Katika kitabu kimoja au katika chapisho moja inayoitwa katika kitabu kimoja kinachoitwa The Convert Catechism of Catholic Doctrine, kitabu kinachotumika kama kitabu cha mafundisho katekisimu ya Kikatoliki, anasema tunapata majibu ya maswali yafuatayo. Swali linaulizwa, hiki kitabu kimeandikwa katika mfumo wa maswali na majibu. Anauliza swali, Sabato ni siku gani? Jibu linalotolewa kwa kitabu hiki inasema Jumamosi ndio Sabato. Swali linaulizwa tena, huyu muumini anauliza, kwa nini huwa tunaishika Jumapili badala ya Jumamosi? Jibu linatolewa kwa kitabu, tunashika Jumapili badala ya Jumamosi kwa sababu kanisa la Kirumi katika baraza la Laodikia AD 336, kumbuka mwaka wa 336, narudia mwaka wa 336, baraza la Laodikia la kanisa la Kirumi liligeuza utukufu wa siku ya Jumamosi na kuhamisha katika siku ya Jumapili. Mwingine huyu William Priner katika Dissertation of the Lord's Day ukurasa wa 33, 38, 41, 44 anasema Sabato ya siku ya saba ya juma ilitukuzwa na kushikwa na Wakristo na mitume na Kristo na mitume na Wakristo wote karne ya kwanza mpaka baraza la Laodikia lilipopitisha kuweka Jumapili kuwa siku ya Bwana. Baraza hili lilifanya mambo hayo, lilihamisha, lilibadilisha Sabato kutoka Jumamosi kwenda Jumapili, likaondoa amri ya pili inayokataza ibada ya sanamu ili kuruhusu ibada kupitia sanamu za watakatifu mbalimbali, likagawanya amri ya 10 kwa amri mbili kutimiza idadi ya amri 10. Hasa ndugu yangu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa somo la siku ya leo, ni jambo la kutafakari sana kwamba Biblia inasema katika kitabu cha Mhubiri 12 fungu la 13, mche Mungu na kumtukuza. Hii ndio jumla ya maneno yote yamekwisha kusikiwa. Mcheni Mungu na kushika amri zake, kwa maana kwa jumla ndio impasayo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Narudia kama ambavyo nimerudia katika masomo yaliyopita, hakuna mwanadamu atakayehukumiwa mbele za Mungu kwa sheria ya imani ya dhehebu au dini fulani, bali wanadamu wote watahukumiwa sawasawa na kile ambacho kimeandikwa katika kitabu kitakatifu, yaani neno la Mungu. Tunamwamini Kristo, ndio anataka tuzishike amri zake na ni zote, maana chachu kidogo huchachua donge zima. Sheria ya Mungu ni tabia ya Mungu. Kuivunja sheria ya Mungu ni kuchukua tabia ya shetani. Wakati fulani Yesu alikuwa kwenye, tukisoma vizuri kwenye ile Yohana 8, alipoambia watu wa Israeli wao wataifahamu kweli watakuwa huru, waliposema wao si watumwa. Mjadala ulipoendelea mbele aliwaambia ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu nyinyi ni waongo, ninyi ni wauaji. Yaani dhambi mbili tu ziliwafanya wao baba yao Ibilisi. Na hivyo hivyo basi, hata yeyote anayejaribu kuvunja amri za Mungu wakati huo akishika amri nyingine 9 au 8 alafu 2 au 1 akivunja, anajaribu kuchomekeza tabia ya Ibilisi katika tabia ya Mungu, na hivyo kuchatua tabia yote ya Mungu ndani yake na kuwa hafai katika ufalme wa mbinguni. Wakati umefika sasa tusimame kama mitume walivyosimama katika baraza na kusema ni heri kumtii Mungu kuliko wanadamu. Imetupasa sisi kumtii Mungu. Matukio yanaonyesha Yesu anakaribia kuja, na kila mmoja ambaye ni Mkristo shauku yake ni kumwona Yesu anapokuja mara ya pili anaokolewa na kwenda naye mbinguni. Lakini inanishangaza na inaumiza sana kuona ya kuwa umepoteza muda wako mwingi kusali na kumwabudu Mungu, lakini mwisho wa siku ukawa kupotea kwa sababu tu haukubali kuipenda ile kweli. Anasema katika kitabu cha Wathesalonike wa pili 2, anasema kuna watu wamekalia. Wathesalonike wa pili 2 fungu la kuanzia la 8 anasema hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake. Huyo asi aliyebadilisha sheria ya Mungu, mpinga Kristo, Yule ambaye kuja kwake ni mfano wa kutenda kwake Shetani. Tuna muda wa kueleza hayo kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo. Na katika madanganyo yote, fungu hili, na katika madanganyo yote ya udhalimu, yaani uvunjaji wa sheria ya Mungu, kwa hao wanaopotea, kundi la watu wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli. Unaambiwa kweli kwamba sabato ya Mungu ni Jumamosi, unasomewa maandiko ufuate amri ya Mungu na kuitii amri takatifu, lakini unaamua kusema wote hawa wamekosea, unaamua kufuata mkumbo. Ukumbuke kipindi cha Nuhu kulikuwa na watu mabilioni ya watu, lakini watu 8 tu waliokolewa. Miji ya Sodoma na Gomora ilikuwa na watu wengi, lakini watu wangapi ambao walisikia neno? Ni watu wanne tu, watu watatu tu, Lutu na watoto wake wawili waliokolewa. Kipindi cha Yesu Wayahudi walikuwa ni wengi, lakini Yesu alifanikiwa kuondoka na wanafunzi 500 tu ambao walimsikia na kumtii. Sasa anasema kwa kuwa watu hawa hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa, kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotovu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu. Biblia inasema imani na ibada ya watu ambao hawaipendi kweli ya Mungu, hawapendi amri za Mungu, ni kujifurahisha katika udhalimu. Hawa wamebadili amri za Mungu. Kanisa Katoliki la Roma limebadili amri za Mungu na kuiazimisha Jumapili badala ya Sabato takatifu ya Mungu, na hivyo kuwaambukiza makanisa mengine tabia hiyo ambayo haikuwa ni amri ya Kristo, ambao Kristo tumesoma alipambana na kitu kama hicho katika kitabu kile cha Marko 7 kwamba nyinyi mwaibadili amri ya Mungu na mheshimu Mungu lakini kwa mapokeo ya wanadamu na sio kwa amri ya Mungu. Sasa wito wa Mungu leo katika siku hizi za mwisho, wakati Yesu anakaribia kuja katika mawingu ya mbinguni, katika kitabu cha Ufunuo 14 anasema, kisha unajua Mungu siku zote anatoa tahadhari kwa watu kabla hawajapokea uangamivu. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katika mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu. Ndugu yangu, Biblia inasema mcheni Mungu siku za mwisho na kumtukuza. Mhofieni Mungu. Acheni kuwahofia viongozi, acheni kuwahofia watu, acheni kuamini mawazo ya watu. Aminini maandiko yanayofunuliwa hapa, na kama uamini kile ninachokisema kwa wakati wako, mafungu yaliyotajwa hapo, nenda ukayapitie, yaamini hayo. Mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyefanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Lakini pia wito mwingine katika kitabu cha Ufunuo 18 fungu la 4 anasema, kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishike dhambi zake, wala msipokee mapigo yake. Katika jumuiya zote na makundi ya watu ambao yanakanyaga amri za Mungu, huu sio wakati wa kubaki huko. Ni wakati wa kutafuta utakatifu. Ni wakati wa kutafuta jumuiya ya watu ambao wako serious wanaenda mbinguni. Jumuiya ya watu wanaotafuta uhuru wa kweli. Uhuru wa kweli hauwezi kupatikana kama kanuni za haki za sheria ya Mungu hazitatiiwa. Uhuru wa kweli hauwezi kupatikana katika kuyatii mapenzi ya mwili. Uhuru wa kweli hauwezi kupatikana katika kukanyaga sheria ya Mungu na kupokea sheria ya kanuni za mwovu Ibilisi. Ndugu mpendwa mtazamaji, naendelea kukusihi, tafakari neno hili bali kwa kina. Tafuta uhuru wa kweli katika neno lake. Tafuta kundi la watu wa Mungu wanaoshika amri za Mungu, ikiwemo amri ya Sabato. Fuatana nao ili upate uhuru wa kweli, si kwao bali kwa Mungu ambaye anakutaka uzishike amri zake.